Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Kuna maswali mawili hivi nataka niyajibu. Swali la kwanza anauliza kwamba atumie vitu gani ili aweze kuona mzunguko wake wa hedhi. Atumie vitu gani ili aweze kuona mzunguko wake wa hedhi? Ni vizuri ukapima ukajua chanzo cha tatizo lako ni nini. Na kama itakuwa ni vitu vya kawaida au tatizo halijatokana na matatizo magumu sana, basi tumia mchanganyiko huu, Mungu atakusaidia. Chukua tangawizi usawa wa vidole kama vitatu, menya vizuri, osha vizuri, katakata vidogo vidogo. Chukua vitunguu swaumu punje 26, katakata vidogo vidogo. Chukua bamia kama 10, katakata vidogo vidogo. Chukua karafuu unga wake vijiko vikubwa 6, changanya hivyo vitu vyote kwa pamoja. Baadaye ongeza maji lita 1.5 hadi lita 2 wastani. Na baada ya hapo chemsha kwa dakika 12. Ipua, acha ipoe. Tumia glasi moja kutwa mara 2 ndani ya wiki 3, sawa sawa na siku 21. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata matokeo mazuri sana. Kwa hivyo hayo maji unaweza ukaweka kwenye friji ukatunza, na wakati wa kutumia ukaacha akapata moto kidogo, alafu ukaendelea. Ikiisha unatengeneza tena. Na swali namba 2, za dawa ambayo hupunguza uzito. Hapa nawaelekeza free kabisa. Kwa wale wanaotaka kupunguza uzito, basi tumieni mchanganyiko huu, mtapata matokeo mazuri sana. Tafuta malimao kama matatu, osha vizuri, katakata na maganda yake kwa pamoja, pamoja na mbegu zote usitoe. Chukua vitunguu swaumu punje 25, katakata vidogo vidogo. Chukua apple vinegar vijiko vikubwa au vifuniko vyake kama 4 hivi, changanya kwa pamoja. Alafu ongeza maji lita 1, maji safi na salama. Saga kwenye blender vizuri, alafu chemsha kwa dakika 7 hadi 10. Ipua, chuja, tumia glasi moja kutwa mara 2 ndani ya mwezi mmoja. Utapata matokeo mazuri sana. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.